Yale mabaki yanasinyaa na yanajikusanya, yanakaa kwenye mishipa ya damu. Yanapokaa kwenye mishipa ya damu, mishipa ya damu inashindwa kutanuka vizuri, na wakati mwingine ndiyo inaleta magonjwa ya kisukari, magonjwa ya shinikizo la damu la juu, lakini pamoja na magonjwa mengine. Wazee au watu waliostaafu ndio kundi ambalo kwa njia moja au nyingine wanapatwa sana na magonjwa ya kisukari, magonjwa ya shinikizo la damu pamoja na magonjwa yanayohusiana na kukaa kwa muda mrefu. Umri wenyewe tu kutokana na majukumu aliyokuwa nayo katika kipindi chote cha maisha, nakuta mifupa pamoja na misuli inachoka. Kwa hiyo hata uwezo wa mwili kuyeyusha chakula kama alivyo kijana na wenyewe unapungua. Hivyo basi uwezekano wa kuwa na magonjwa haya niliyoyataja unakuwa ni mkubwa. Hivyo tunapofanya mazoezi ni njia mojawapo ya tiba, lakini ni njia ya kumkinga huyu mzee kutokana na magonjwa mengine yanayoambatana. Si tu mazoezi, lakini kuna mambo mengine. Kwa mfano, mzee anapokuwa anakula chakula ambacho kina virutubisho na mboga mboga, husaidia zaidi kuyeyusha kile chakula ili asitumie muda mrefu au asitunze mabaki mengi ambayo yanaweza yakamletea madhara. Lakini pia jambo lingine ambalo linawasumbua sana wazee ni maumivu. Maumivu haya tunayaita kusendeka. Watu wote tunafahamu maumivu ni nini, lakini mtu anapojikwaa anapokuwa na kidonda ana maumivu. Ila yapo maumivu ambayo ni maumivu zaidi ya maumivu ya kawaida. Kwa mfano, unachokuwa na kidonda ambacho kina harufu mbaya, au unapokuwa unashindwa kufanya jambo ambalo ulikuwa unalifanya muda wote, inawezekana kwenda mkanisani au kwenda msikitini. Unapokuwa unashindwa kulifanya lile jambo alafu ukawa na ugonjwa, maumivu yale yanakuwa maradufu. Haya tunayaita ni maumivu ya kusendeka. Tiba yake sio vidonge vya Panadol au Diclofenac. Tiba yake ni kupata faraja. Tiba yake ni kukaa na watu, kama ambavyo Lions Club wamefanya leo, kutenga muda kuja kukaa na sisi. Hawa wametupa tiba ya maumivu ya kusendeka. Kwa baada ya kusema hayo, ningependa sana kuwashukuru Lions Club pamoja na Meridian Bet kwa sababu wao ndio wamekuwa pamoja na sisi katika kuyafikia yale mahitaji ambayo ni pamoja na mahitaji ya vyakula, mahitaji ya muda, mahitaji ya mavazi. Kwa hiyo hiyo ni sehemu muhimu sana ya tiba ya maumivu wanayoyapata wazee. Lakini wito wa mwisho nitoe kwa jamii hii, tunaongelea wanafamilia, tunaongelea watu wenye mamlaka mbalimbali, kwamba wazee wanahitaji mazingira ambayo ni maalum. Wakati mwingine mazingira yanayohusiana na usafiri, mazingira yanayohusiana na vyoo. Wakati mwingine tunapokuwa mahospitalini au katika huduma za jamii, kila baada ya nusu saa mzee anaweza akahitaji kwenda haja ndogo. Kwa hiyo anapopatiwa huduma ile kwa karibu na kwa urahisi, unakuwa umemuondolea maumivu. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine, kikombe kimoja cha uji mtu mdogo anaweza akakinywa kwa dakika 5, lakini mzee anahitaji masaa 2. Kwa hiyo ule muda unaompa wa kumsubiri kunywa polepole, inawezekana endelea kwa masaa 2 kikombe cha uji, unakuwa umempa tiba na faraja. Hiyo ndio tunayotaka kuwaomba, wito kwa familia na kila mmoja, tutenge muda kwa ajili ya watu hawa, kwa sababu mambo yote mazuri tunayoyaona, magari, chakula, usafiri, bila wao sisi tusingeweza kujisifu. Hivyo kuwepo kwetu hapa ni kuonyesha kwamba tunayo nia ya kuanzisha huduma maalum ya kufikia mahitaji ya kiakili, kisaikolojia na kiroho kwa ajili ya hili kundi la wazee. Tunawashukuru sana wote mliofika Meridian Bet. Tunawashukuru sana Meridian Bet pamoja na Lions Club na wazee wote pamoja na wenyeji wa eneo hili la Kinyerezi kwa kufika na kushirikiana na sisi. Asanteni sana. Ambaye baadaye atawatambulisha wageni alioambatana nao.
Naitwa Amani Siaoforo Maeda, natokea BitTech Limited, Meridian Bet.
Karibu Bichi.
Hii kampuni inadili na partnership, na tumefika hapa leo kwa ajili ya kutoa mkono kwa ndugu zetu ambao wana uhitaji kama sehemu yetu kwa jamii,
Lions Club hoye! CCP Medicine hoye! Wazee hoye!
na hili tunataka tuendelee kulifanya mara kwa mara wakati tunapoweza kwa ajili ya kurejesha ile tunasema huduma kwa jamii au mkono kwa jamii.
Mmefurahi? Sijasikia hiyo, nimeipata fresh.
Ni kitu gani?
Meridian Bet hoye!
Imeleta vyakula sana, tuna mchele, tuna unga, tuna mashuka ambayo yana fronya zake pia za mito, kuna kanda mbili, Kuna maji ya kunywa, kuna sukari, kuna chumvi, kuna maharage.
Asanteni sana. Nilitakiwa nichukue nafasi hii nimkaribishe Kwa ufupi nasema PCC and National Coordinator. Huyu ni kiongozi wetu muhimu, na bila kupoteza muda nimkaribishe yeye aweze kuwatambulisha wengine.
Vyote hivi tumeleta kwa ajili ya kusababisha kwamba ile combination ya kupata msosi, kitu ambacho kimekamilika mezani, kiweze kukamilika.
Asanteni sana.
Ni zaidi ya milioni 1 ambayo ni milioni 2, tuseme milioni 2 plus.
Assalamu alaikum. Bwana asifiwe.
Kwa namna ambavyo tumeanza hiki kituo, ndo tumepewa hiki kwa kuanzia, na tutaendelea kusafiri kuwagusa wengine sehemu mbalimbali, kwa sababu Lions Club ni organizer na kuna vituo vingi sana nchi nzima, na wamekuwa wakifanya mambo haya kwa muda mrefu, na wanajua ni wapi kwa sasa, ni wapi kwa kesho, ni wapi kwa kesho kutwa ambako tunaweza kuwafikia na kuwapa huduma ile ya huduma kwa jamii.
Wazee oye! Wazee safi! Kinyerezi safi! Manase oye! CCP oye! Meridian Bet oye! Lions oye! Kwanza kabisa nimefarajika sana mimi mwenyewe kufika hapa.
Ya ni organizer.
Sio mimi ambaye nimekuja kipekee au Lions Club au Meridian Bet au Manase, ni Mwenyezi Mungu.
Majina naitwa Amani Siaoforo Maeda.
Rizwan Kadri, mimi ni National Coordinator wa Lions Club hapa Tanzania, District 411C.
So you're supposed to spin to surround
Sisi mara nyingi mkituona kwamba kwenye msaada wa kutoa msaada kwa ajili ya wananchi, humanitarian services, sisi tuko tuna kipaumbele.
when the music is on. Mtazunguka hivi viti,
Huwa kwenye misaada hapa leo tumeona kwamba lazima tutembee hapa kwa ajili ya kuwasaidia wazee, kwa sababu mara nyingi tunaendaga kwa watu ambao hawajiwezi, lakini wazee wanaachwa. Kwa tumeona tuje hapa ili tuwalete misaada, na misaada yenyewe tumewaletea unga ngano, mchele, sukari, mafuta ya kupikia, chumvi, maharage, shuka, kanda mbili, maji na pillows.
watakuwa wanacheza mziki wakizunguka hivi viti taratibu. Mziki ukizima watakaa, atakayekosa siti atarudi kukaa, manake ameshindwa. Cheza usitengewe.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.